Kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza naanzia mstari wa 18. Kila mmoja kusikia vizuri hapa, nasoma. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumuacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa hapa tusikilizane, hii mistari lazima tuisome ili ulimwengu utuelewe, ili Wakristo pia wanielewe na Wakristo waelewe. Huyu ni Yusufu amemposa Mariamu. Kabla hawajakaribiana, Mariamu alikuwa ni mjamzito. Hakuna mtu anaweza kuelewa, hakuna kwamba uende kabisa umpose binti awe mke wako, alafu kabla kabisa hamjakaribiana eti ana ujauzito. Atakwambia lugha ipi wewe uelewe? Atakwambia uelewe? Lakini angalia hapa, katika ndoto malaika anamtokea, anaambia Yusufu, usihofu, mchukue Mariamu, maana hiyo mimba alikuwa nayo ni kwa uwezo nani? Wa Roho Mtakatifu. Yusufu ndio akaamini. Kwa nini Yusufu ameamini? Kwa sababu anajua hivi taratibu za Kiyahudi, Mungu huwa anasema nao kwa njia gani? Njia ya ndoto. Kwa hiyo narudia tena hapo kusema Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Hakuna mwanadamu asiyeota. Kama huoti, una bahati mbaya sana, una bahati mbaya mno. Lazima uonyeshwe. Hakuna tukio linaweza kutokea Mungu asikuonyeshe, lazima atakuonyesha. Sasa kwa nini naongea haya? Kwa sababu leo kuna unabii wa siku za usoni ambao Bwana ameonyesha, na kila mmoja achukue hatua katika hiki ambacho Mungu amenionyesha. Jambo la kwanza kabisa, usiku wa kuamkia leo, lakini pia usiku wa kuamkia jana, tutaunganisha hii sehemu mbili, alafu tutaenda kuomba. Usiku wa kuamkia leo nikaona mashamba, alafu katika yale mashamba kuna moja heka moja na nyingine kama robo heka, nikaona inaungua moto. Nikaona inafanyaje? Inaungua moto, yani kana kwamba inateketezwa. Alafu upande wa pili nikaona kuna duka la sabuni za maji, nikaambiwa waambie watu wanunue hizo sabuni kwa ajili ya kuogea, kwa ajili ya shughuli za nyumbani kwao. Mimi nikalazimu nichukue lita 5 ya sabuni ile ya maji. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo ni ya usiku wa kuamkia jana, nikaonyeshwa, nikaona gari hii gari ambayo mara nyingi huwa naitumia hapa kwa ajili ya shughuli zangu, au gari ambayo tunatumia hapa kanisani. Nikaona imechomolewa matairi yote, imeibiwa matairi ya mbele ya nyuma imechukuliwa, yani imeibwa, side mirror zile zote zimechukuliwa. Alafu nikaambiwaje, vivyo ndivyo Ibilisi anavyowatendea watu, kwa sababu hawako macho na wamepuuza. Kawaambie magari yao yanakwenda kuibwa nini? Matairi na side mirror. Hizi side mirror hizi zinaibiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tu unisikilize hapa kwenye kutafsiri. Biblia inapoongea kuhusu habari ya shamba, anasema mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Anasema ninyi ni shamba la Bwana na jengo la nani? La Mungu. Akisema shamba, maana yake ni nini? Ni kanisa. Ukionyeshwa shamba, ujue ni kusanyiko la watu wa Mungu au la watu wa Shetani, kwa sababu shamba lile lilikuwa ni shamba la haki, maana yake ni kanisa la Mungu Tanzania. Haleluya, linachomwa moto. Nini maana ya kuchoma moto? Ukitafsiri kwenye Mathayo anasema kila tawi ambalo halizai ukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Tafsiri ya kuchoma moto ni kuteketeza au kupoteza kabisa, yaani kitu kutoweka. Kwa hiyo shetani ana mpango katika nchi ya Tanzania kuyatoesha makanisa yote ya roho na kweli, watu wanaoabudu katika roho na kweli, na si tu Tanzania, Afrika nzima. Lucifer ameweka mpango kwamba nakwenda kutoesha kila kanisa la Mungu, yote yatoweke. Nisikie vizuri, nisikie vizuri. Hata sisi Huduma ya Kristo tuko mahali hapa tunaabudu katika roho na kweli. Kama hatuchukui hatua zile ambazo Mungu amesema, hata sisi pia tufanyaje? Tunatoweka. Nini cha kufanya? Nikaambiwa waambie watu wachukue nini? Sabuni. Nisikilize hapa, nisikilize hapa, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri hapa. Haya mambo tusiyachukulie kimzamzaa. Ukiambiwa chukua sabuni, maana yake inafanyaje? Tafuta kitu cha kimungu ambacho kitakuosha, yaani uwe clean, uwe msafi muda wote. Yaani mlango ambao shetani atautumia sasa kuweza kutoesha wana wa Mungu ni mlango wa usafi. Maanake kama hautakuwa safi unatoweka. Sasa ni hivi, shetani akishindwa kutoesha kanisa ataenda kwa mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Sasa shangaa tu kama ni kazi unafanya, ghafla tu na imetoweka, kumetokea hiki hiki hiki, umefunga, imeenda hiyo. Kama umefungua una kampuni yako vizuri, umeanzisha, ghafla tu kunatokea changamoto hii na hii na hii, imetoweka, imeondoka. Nyie kabisa mnakumbuka kipindi cha mwaka 2020 kuja mpaka na 15 maduka yalifungwa, kumbuka eh? Kuna watu mpaka nakwambia leo hii hawajaweza tena kufungua nini maduka. Kulipita task force fulani ilipita, mambo ya kodi yalipita, watu walifunga maduka, makampuni wengine mpaka nakwambia leo hii hawajaweza kufungua tena zile biashara mpaka leo hii wametoweka. Ndivyo watu wanavyotoweshwa. Sisi kwa jina la Yesu hakuna mtu anatoweka kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu hapa anatoweka katika jina la Yesu, wala kazi yako haitatoweka kwa damu ya Yesu. Tuko mahali hapa kuomba na tuwe wasafi mbele za Mungu, tuwe wakamilifu mbele za Mungu. Hatoweki mtu wala hapotei mtu wala hakuna ambacho utapoteza, hakuna, ila kaa sawasawa na nani? Maana Ibilisi anaangalia mlango wote ule ukosee tu, alafu uende. Ya pili, Bwana akaonyesha kuhusu habari ya nini? Kuhusu habari ya gari. Gari maana yake ni uelekeo. Okay, lugha rahisi ni jamii ambayo inakusaidia wewe kukuongoza kufikia nini? Hatima yako. Kwa mfano, ukionyeshwa ndege ni mambo ya rohoni, maana si anga, mambo ya rohoni. Ukionyeshwa kwenye ardhi ni mambo ya nini? Ya imani. Ukionyeshwa meli baharini kule au kwenye mito baharini ni mambo ya utawala wa serikali huko. Mimi nimeona gari. Gari ni ya wapi? Ardhini. Kwa hiyo rahisishe tu, matairi ni vitu ambavyo vinafanya kitu kitembee, au ni miguu ya gari. Kuna watu Mungu amekupa wakusaidie kupiga hatua. Hao watu Ibilisi anaenda kuwaiba, maana nimeona gari inaibiwa.
Watu wako wanakwenda kuibiwa, Ibilisi anawaondoa. Narudia tena kama mke wako ndo alikuwa ni msaada wako, Ibilisi anaenda kumchukua, anamuondoa, aidha kwa kifo au kwa faraka. Yaani kuna tukio litatokea litamuondoa, ili wewe ukae pale pale, ustaki ukae pale pale. Napoongea leo hii hapa Tanzania, maombi ya maji yameongezeka, waombaji wamekuwa ni wengi. Hata pia sisi hapa Huduma ya Kristo tukiangalia video za maombi ambazo huku tunaweka, watu wanaangalia sana sana, na wengi wanafunguliwa. Shetani anaona hivi, watu wanafanyaje? Wanafunguliwa. Sasa Mungu ananiambiaje? Ibilisi na mpango wa kuchukua watu wao, yaani kabisa. Mungu amekupa labda kijana wako wa kike wa kiume, Mungu anamuinua labda kiuchumi ili awe msaada wa kwako. Umeona eh? Ibilisi anaingiza faraka kwa huyo mtu, mnagombana, anaondoka. Unaelewa vizuri eh? Ndiyo maana ya matairi kufanyaje? Kuchukuliwa. Lakini pia side mirror zinaibiwa. Side mirror ni kwa ajili ya kuona vision, na maono yanaanzia kwenye kuelewa, kwenye eneo la elimu. Maana yake watu wanaenda kuibua nini? Akili, fahamu zinafungwa. Mtu anaibiwa na asione, mtu anaharibu kitu na haoni, kama hapa anaharibu. Ndicho nilichoonyeshwa. Haya mambo hayana muda mrefu, yanaenda kutokea kwa mtu mmoja mmoja, kwa taifa moja moja. Taifa linaibiwa, watu hawaoni kwamba hapa taifa linaenda, watu hawaoni. Kanisa linaibiwa, watu hawaoni kwamba hapa kanisa linafanyaje, linaibiwa. Ndoa inaibiwa, watoto wanaibiwa, mtu haoni. Mke anaibiwa au mume, mtu haoni, haoni. Kwa sababu gani? Kwenye ndoto au kwenye maono, side mirror zimeng'olewa. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Unatakiwa ufocus. Okay, lugha ya Kiswahili, unatakiwa uwe makini, yani usonge mbele, ufocus na maisha. Yani kama kuna kitu Bwana amekuambia cha kufanya, usiangalie huku wala huku, ile tu umeangalia kushoto tayari kimeenda, kimeenda hicho. Kama Mungu amekupa kushika maombi, ndio msaada wako. Siku umepwaya tu, hapo hapo imeenda. Kama ilikuwa ni mtu wa kumcha Mungu, asubuhi unaamka unasali vizuri, alafu ndio unatoka. Siku unaanza tu kupuuza, unaachacha, ndio siku unapigiwa hapo hapo, yaani on the spot, hapo hapo. Ndivyo nilivyoonyeshwa. Siku Tanzania wakiacha maombi tu, ndio siku nchi fanyaje, nchi inaenda. Jamani, haya mambo nayaongea kana kwamba hayawezekani, lakini Kongo iliwezekana. Kongo iliwezekana. Mambo haya yanayoongea, wale Wahindi wekundu waliokuwa Amerika, leo hii Amerika imechukuliwa, wanakaa wazungu. Ukisikia New York, New York ilikuwa ni mji mkuu wa Uingereza, wa wazungu kule, wakachukua Amerika, wakaichukua, wakakaa wao. Leo hii Amerika waliotawala ni wazungu hawa, kuna Trump, lakini ile nchi ilikuwa nani? Wahindi wekundu hawa, kimzaa mzaa tu imeondoka. South Africa waliomba sana kipindi kile, watu wanaomba mpaka kuna nani, kuna marehemu nani yule Lucky Dube, wanaiimbia nchi yao, wanaiimbia, wanaiimbia, Bwana akasikia nchi yao ikafanyaje, ikawa imekombolewa na wale wazungu wale, wakaachia nchi ile. Ndivyo inavyokuwa, yani mtu anaibiwa, yani anaibiwa hivi, akiona hivi hivi. Cha kufanya wewe focus na mambo yako, yani hapa sijui nisemeje kwa Kiswahili, shika vizuri mambo yako, mambo yako yashike vizuri, shika vizuri ndoa yako, shika vizuri nini aina yako ya uchumi ambao umepewa, shika vizuri, otherwise unaenda kupoteza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ameonyesha. Kwa hiyo siku ya leo ningetaka tuombe.
Nataka tuombe leo Bwana aweze kutuepushia huu wizi ambao Ibilisi amekusudia, huu wizi ambao Ibilisi amekusudia kuibiwa, Bwana aweze kuuondoa. Usiibiwe. Narudia, usiibiwe. Kuna watu inabidi kabisa ukae nao vizuri. Kuna watu kabisa lazima mshikamane vizuri, maana wao ndio ulinzi wako. Kuna faraka faraka zitaingia ingia hapa katikati, zitaingia ingia hapa. Hata mimi juzi hapa kuna jinsi Mungu alinionyesha aina fulani ya faraka, alafu wahusika ambao niliwaona nikawaambia kabisa, kaambia Bwana, wewe kuna faraka inakuja itaanzia hapa na hapa na pale. Na pia mwingine naye pia nikamwambia kuna faraka inakuja itaanzia hapa na hapa na pale, haya mambo yanakuja. Kwa hiyo ikitokea msifanye vitu vingine, msijengeane chuki, msichukiane. Kweli baada ya wiki moja wiki mbili mbele, ile faraka ikatokea vile vile. Kilichosaidia ni kwamba niliwaambia mapema kwamba kuna kitu kinakuja, kuna faraka inakuja, sijajua itakuwa ni ya nini, lakini itakuja, alafu patatokea maneno makali ya kupasuana. Sasa msione haya maneno, muone nani? Muone Ibilisi. Nawaambia kabla hajatokea, na ukweli ambacho kilisaidia kwamba watu niliwaambia. Mungu anapokuonyesha jambo sio ili uanguke sasa, ni ili uokoke. Ndio maana Ibilisi akiona una hali za kuotaota mara kwa mara, alafu ukaanza kuwa makini kufuatilia, unaanza kupigwa usahaulifu, unaota ndoto vizuri, asubuhi ukiamka ukumbuke hata moja, hata moja. Watu wengi kabisa huwaga wana hali hiyo. Mtu ambaye hajali kuhusu ndoto ataziota sana, lakini asubuhi atakumbuka. Yule ambaye tayari ameanza kuzingatia, utaona au kabisa unalala vizuri, maono unayapata vizuri, asubuhi mtu anaamka na mlango huko pu, amka, anakushtua ile umesahau vyote. Au unasikia hodi ya asubuhi ya ghafla. Ibilisi anajua kabisa huyu mtu kuna mambo ameshayagundua. Sasa namtuma mtu wangu aende akavuruge. Anakuja mtu labda ni asubuhi, anafanya tukio hapo kwako, ili asubuhi ukiamka tu umesahau kila kitu. Kifungo cha nini? Cha maono, cha macho, unafunga rohoni. Mtu ambaye anafungwa rohoni, ukisikia macho ya rohoni yamefungwa ya mtu, maana yake amezuiliwa asiote. Yaani ukisikia macho ya rohoni ni ndoto, ni ndoto na ufunuo. Huyu amefungwa rohoni, maana yake huyu amezuiliwa asiote ndoto, haoti, na akiota anasahau. Haleluya! Bwana leo akuwezeshe kuweza kuota, lakini pia ujue maana kabisa. Wengine ndoto wanaota lakini hawajui maana. Umeona nyingine hiyo kabisa. Mwingine anaota vizuri kabisa na anafunuliwa, lakini hajui maana yake nini, hajui. Roho yule ambaye anatakiwa amsaidie kujua hayupo. Kwa sababu gani? Jana usiku aligombana, kaala vibaya, kaamka asubuhi na ugomvi, kaamka na vita asubuhi. Roho anaondoka, unashindwa kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba siku ya leo tushughulikie huu wizi ambao Ibilisi anataka kuingiza, huu wizi ambao Ibilisi amekusudia kuweza kuingiza, lakini pia Bwana atupe sabuni, atupe utakatifu, atupe hekima ya kuweza kurekebisha, kuondoa uchafu. Maana sabuni kazi yake ni fanyaje? Kuondoa nini? Uchafu kwenye nguo au kwenye kwenye kifaa. Kwa hiyo sabuni maana yake ni hekima. Mungu akupe hekima ya kuondoa nini? Takataka, kuondoa uharibifu. Hata leo kuna binti mmoja nilikuwa naongea naye leo, alinitumia ndoto yake ambaye alikuwa ameota kwa mama yake. Ameonyeshwa roho ya uharibifu kwa mama yake. Yaani ameota kabisa, anaona. Haleluya. Tuombe. Soma. Hebu hapo uliposimama. Haleluya. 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 Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba siku ya leo kwa kanisa lako, kwa maisha yako, maana Ibilisi amekusudia atapotea maisha yako, kupoteza kanisa lako, kupoteza uchumi wako, kupoteza afya yako.
Ninaomba siku ya leo ulinzi wa kanisa lako, ulinzi wa maisha yangu, maana Ibilisi amekusudia kuyapoteza maisha yangu, kupoteza kanisa langu, kupoteza uchumi wangu, kuipoteza afya yangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako, maana bila wewe siwezi kuokoka, siwezi kuokolewa.
Ee Bwana Yesu, naomba
Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba uniokoe na mkono wa shetani, na mkono wa Ibilisi, na mkono wa Ibilisi.
niokoe na shetani na mkono wa Ibilisi, na mkono wa
Hebu omba wokovu kila mmoja hapo ulipo, hebu omba wokovu. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe. Omba tu, omba tu hapo ulipo tu, omba tu, omba tu, msihi Bwana akuokoe, omba tu. Mengine hutaweza kujiokoa mwenyewe, mengine kwa akili yako hutaweza, mengine kwa ufahamu wako hutaweza.
ambao
Ni Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana mtakatifu, Bwana, mimi ni mwanadamu, mengine siwezi kujiokoa, mengine siwezi kutenda, lakini Bwana wewe unaweza. Niomba wokovu wako e Bwana, wokovu wa maisha yangu, wokovu wa kanisa hili, wokovu e Bwana uchumi wetu, wokovu wa familia zetu. Bwana nipe wokovu. Hebu omba tu, omba tu, omba tu. Bwana akupe wokovu. Bwana aokoe ndoa yako, Bwana aokoe watoto wako, Bwana aokoe uchumi wako, Bwana akuokoe. Hebu omba tu, omba tu ulipo, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, Bwana akuokoe. Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Okoa familia yangu, okoa watoto wangu, okoa mwenza wangu, okoa nchi yetu ya Tanzania. Bwana iokoe, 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 iokoe. Inua watu wewe Bwana Yesu kwenye nchi hii, waokoe hii nchi, waokoe hii nchi.
Wanaotaka
Hebu omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu.
shetani kukatie, achia njia zako, achia
Omba, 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 omba.
familia yako,
Ye mandarabasika. Mando riandarabasika. Sema sitapotea kwa jina la Yesu. Sema sitaanguka kwa jina la Yesu. Sema familia yangu, uchumi wangu, nchi yangu, kanisa yangu, sema halitaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uangushaye, ninakuondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka uombe kwa ajili ya yule anayeangusha. Hakuna ambacho kinaanguka bila kuangushwa. Hakuna kinachoanguka bila kuangushwa. Yuko aangushaye, yupo aangushaye. Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye. Yule anayeangusha ndoa, anayeangusha kanisa, anayeangusha uchumi, yule aangushaye akutane na mkono wa Mungu. Ramado riandarabasika. Bwana kutana naye, kutana aangushaye. Bwana kutana naye leo, jioni ya leo. Bwana mkute aliko, Bwana mkute aliko, aliyenikusudia nianguke katika uchumi, katika kanisa, ninamuondoa rapapapasika. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, yule aangushaye aliyekusudiwa akuangushe, omba, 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 Bwana amuondoe. Rambarabasuka, ramatoriarabasuka. Omba, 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 yule aangushaye Bwana amuondoe.
Yuko mtu ambaye kabisa ameangaliwa na ibilisi aje amwangushe mume wako, amwangushe mke wako. Yuko mtu ambaye kabisa amekusudiwa aje aangushe kazi yako, aangushe hao watoto, aangushe hiyo biashara. Yuko aliyeandaliwa akapewa mamlaka ya kuzimu akuangushe. Bwana akutendee leo, hebu omba. Bwana ashughulike, Bwana shughulika. Rapapapasika yemanarabasika, katika damu ya Yesu. Wewe uangushaye, wewe uangushaye, wewe uangushaye, toeka, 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 toka, toka, toka. Mandarabasika yemandarabasika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yemandarabasika, katika damu ya Yesu. Sema, ewe shetani, achia hatima yangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Wewe ibilisi unayeachilia kuzimu kwenye maisha yangu, ninakuamuru leo, achia maisha yangu, achia mila yangu, achia watu wangu kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia nchi yangu, achia kanisa langu, achia afya yangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 mwambie achie, mwambie achia, muamuru achie, muamuru achie, muamuru achie, achie ndoa yako, achie mke wako, achie, achie, achie. Achia, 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 achia. Wewe shetani, achia, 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 achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia nchi ya Tanzania, achia, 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 achia. Omba, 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 omba. Mkemee achie, muamuru achie, muamuru achie kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Kwenye audio, omba, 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 omba. Kwenye video, kwenye YouTube, omba kuliko, omba, omba, omba. Muamuru achie, na ataachie kwa damu ya Yesu. Achie, achie, achie kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hatima yangu ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Sema Roho akomboae akashuke sasa, aikomboe hatima yangu, hatima ya kanisa, hatima ya nchi yangu, hatima ya uchumi wangu, hatima ya afya yangu. Sema siku ya leo ninaikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba, komboa, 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 komboa kwenye audio, omba, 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 ukimaanisha usikae kimya kwenye audio, omba, omba, omba kwenye video, omba, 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 komboa hatima yako. Bwana akuinue. Ya mandarabasika ye mandarabasika ye mandarabasika. Bwana akomboe uchumi wako, Bwana akomboe kazi yako, Bwana akomboe mradi wako, Bwana akomboe mke wako, Bwana akukomboe, Bwana akomboe, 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 akomboe kanisa, akomboe watu wako katika jina la Yesu. Sema roho ya uwizi, roho ya wezi, roho ya utapeli, sema siku ya leo ninaiamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sema toeka, toeka. Sema sitaibiwa, sema sitaibiwa kwa damu ya Yesu. Kila utapeli ninaufukuza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sema toeka, toeka kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba, hakuna kuibiwa, hutaibiwa, hutaibiwa, hutaibiwa. Hakuna utapeli, hakuna, hakuna, hakuna. Hutadhulumiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu yuko pamoja na wewe, hutaibiwa. Hawata kuzidi akili, hawata kuzidi akili, maana Bwana atakufungua leo. Ya mandarabasika kama mandarabasika Wewe mwizi, wewe uovaye, wewe unayeiba, wewe unayeiba, Bwana akuondoe sasa. Wewe unayeiba katika nchi, unayeiba kwenye familia, kwenye kanisa, Bwana akuondoe, Bwana akuondoe, Bwana akuondoe kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Wa kanisa
Katika damu ya Yesu Kristo, sema ee Bwana Yesu, nipe hekima ya kuondoa kila uchafu, kuondoa kila uharibifu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe hekima ya kusonga mbele, nipe hekima ya kubarikiwa. Sema ee Yesu, nipe hekima ya mavuno kwa damu ya Yesu. Kaa kimya, alafu nikuombee. Funga macho yako vizuri, alafu nitaomba. Bwana akupe hekima ya mavuno. Kuna wengine kabisa hamjui kuvuna, hamjui kuvuna kabisa, mnaletewa wakati wa kuvuna lakini hamjui. Bwana akufungue, Bwana akuwezeshe, akupe akili, akupe hekima. Ile sabuni ambayo Bwana ameiandaa kwako, Bwana akujalie sasa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naweka hekima ndani yako sasa, naweka ufahamu ndani yako sasa, akili yako ifunguke, ufahamu wako ufunguke, roho yako ifunguke, mwili wako ufunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile saidimira walioiba warudishe kwa damu ya Yesu Kristo. Ile fahamu waliochukua leo irudi, leo unairejesha katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Shetani achia, achia hekima ya huyu mama, ya huyu baba, ya huyu kijana, ya huyu mtumishi. Hekima ya kanisa irejee, hekima ya kanisa la Tanzania irejee, irejee, irejee. Hakuna kanisa kutoweka, hakuna kanisa kuaibika, hakuna, hakuna. Hekima irejee, irejee, irejee katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akufungue. Siku ya kesho tutaendelea na maombi hapa. Kesho ni siku ya Alhamisi, muda ni saa 1 kamili. Leo ni siku ya 17. Tuna siku kama 13 mbele za kumaliza maombi yetu haya. Kwa hiyo Bwana akitupa nafasi saa 1 kamili mpaka saa 2, wale ambao tuko maeneo ya karibu hapa, njoo tuhudhurie haya maombi na Bwana atakuinua. Kwenye audio, kwenye video, hudhuria haya maombi. Tuko kwenye sehemu ya pili ya kumaliza, kwa hiyo angalau uwepo kule kwenye video mtandaoni. Muda wa saa 7 usiku, saa 8 tunaweka maombi haya. Yashiriki vizuri tu, yashiriki vizuri tu, omba na Bwana atakutendea. Wako ambao tayari wamenipigia simu, Bwana ameanza kuwatendea. Hata leo jioni hii kuna baba mmoja pia amenipigia simu, amemwona Bwana akimtendea. Wako watu wengi sana wananipigia simu, Bwana anawatendea. Kwa hiyo na wewe shiriki haya maombi vizuri na Bwana atakusaidia. Funga macho yako, niahirishe mpaka tena siku ya kesho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa uweza wako. Usiku wa leo Bwana Yesu ukatufunulie yale tusiyoyajua, na pia Bwana Yesu utupe kumbukumbu, tukumbuke kile ambacho umetusemesha. Tupe uwezo wa kukumbuka. Huyu mama akumbuke, huyu mtumishi akumbuke, huyu kijana akumbuke, huyu mzee akumbuke, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akufunike kwa damu yake ya thamani, afunike familia yako, ndoa yako, watoto wako, uchumi wako. Bwana akufunike katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Basi Bwana akubariki sana. Uwe na jioni njema, uwe na usiku mwema, mpaka tena siku ya kesho. Kule kwenye video, kwenye audio, Bwana akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na usiku mwema, mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Bwana akubariki sana. Lakini pia namba yetu inapita hapo chini sadaka, na namba yetu ya Equity iko hapa. Wewe ambaye ndani yako umeguswa kuachilia sadaka, basi achilia mahali hapa na Bwana atakusaidia, atakuinua. Barikiwe sana, uwe na usiku mwema. Amen. Kwenye audio mbarikiwe sana.